Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo W. Katika ubora wake, mrembo W kawaka kawakika. By the way, nimeshawaambia kwamba sasa mimi nitakuwa nawasogezea habari zote za maex wa watu, maex wa Harmonize na maex wa watu wengine pia. So hapa tuko na mrembo W, ex wa Harmonize. Nimetoka kuwaletea maisha ambayo Brianna sasa hivi anaishi kule Australia, kashapata mwenza wake. Ni mniga fulani hivi mweusi. Watu wanasema kwamba Brianna bwana, baada ya kuachana na Harmonize akaonja radha ya watu weusi, so hataki tena kurudi kwa weupe wenzake, anang'ang'ania sana watu weusi pia. Unajua zile, anaendelea mle mle kwa watu weusi. Watu wanadai kwamba wenyewe wana radha yao tofauti, kwamba bwana, watu weusi sisi tuna radha tofauti. Tufahamu ni ipi? Wanawake ndo wanaijua, lakini wao wanasema hivyo kwamba bwana, watu weusi nyie mna radha yenu tofauti. Kwa tunajivunia uweusi wetu, wanatuambia tuna mbingu yetu. So hatufahamu kama tunaenda kwenye mbingu tofauti na zile ambazo zimeandikwa kwenye vitabu vitakatifu. Sisi tuna mbingu yetu, hatuifahamu ni ipi, lakini wanawake wameshatuambia sisi tuna mbingu yetu tofauti kabisa na ile ya watu wengine. Unaona bwana, yeah. Kwa tuko hapa na W pia. Naye anaonekana maisha yake ni mazuri na nini, anavyoonekana pia yuko katika mahusiano safi. Yeah, Harmonize inavyoonekana ni kwamba wanawake wake hawa akisha achana nao ni wachache sana ambao wanachukuaga round kubaki single. Kisha achana tu pale pale, mwanaume mwingine anakuwepo, kama Kajala Masanja alivyoachana tu na Harmonize, akasikika ikasemekana kwamba bwana amechukuliwa na mwanaume mwingine amepelekwa Dubai kula, akaenda kukaa takriban mwezi mzima anakula bata. So W pia na yeye baada ya kuachana na Harmonize sasa hivi tunaona yuko na maisha mengine. Brianna pia baada ya kuachana na Harmonize sasa hivi pia yeye yuko na maisha mengine. Yaani ni bata, ni kuweka weka, ni kuchomoa chomeka. Yeye akaja akasema kwamba anasemaje huyo W, Konde, kwamba Konde atajuta sana kukuacha. Mwingine akaja akasema wow, very beautiful. By the way, maoni ya Team Konde Gang yako huku pia, kwa sababu huyu W pia alipata followers sana wengi kutokana na kuingia katika mahusiano na Harmonize na Mange Kimambi, akawa amelianika hilo. Mwingine pia akaja akasema hiyo very very beautiful. Mwingine akaja akasema beautiful W. Mwingine akaja akasema wow, you look so cute. Mwingine pia akaja akasema kwamba nakupenda mno W, I love you. Mwingine pia akaja akasema ayayayayay, hiko nini? Akaja akasema this size can be your natural one. Kwamba bwana hii size inaweza ikawa ni shape yake natural kweli. Akaja akasema kuna watu wanafaidi, ngoja nitafute pesa kwanza. Sasa kwamba yagoko kibuno. Akaja akasema amakuru. Mwingine akaja akasema kwamba can be cleanable. Can be au ni can be au can be. Oh, sijui. Akaja akasema some people don't know your face, kwamba kuna watu ambao hawafahamu sura yako ni ipi. Hawafahamu sura lakini wanafahamu kalio, au sio? Kwa sababu kwamba are you natural, are you natural nyash? Yakaja akasema kwamba niceness. Yakaja akasema I want it. Yakaja akasema wow W. Yakaja akasema massive load you carry, big asset baby. Yakaja akasema top class beauty. Kwa sababu kwamba so beautiful. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Yakaja akasema hey beautiful sex baby. Oh my god, this is so beautiful. Kwa sababu kwamba nice one. Kwa sababu kwamba I say respect. Mwingine pia akaja akasema so beautiful. Mwingine pia akaja akasema kwamba beautiful princess. Kwa sababu kwamba she has the world, kwamba she has the whole world in her eye. Yakaja akasema English figure. Kwa sababu kwamba so fat. Mwingine akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema dear me. Yakaja akasema gorgeous.
Mwingine akaja akasema very nice, kwa sababu kwamba fat pretty face and everything, kwa sababu kwamba yes. Mwingine akaja akasema it's so good, kwa sababu kwamba it's growing bigger and bigger every day. So watu wanaona kama nyashi inazidi kukua kila siku. Wanasema kwamba oh my god nyashi, kwa sababu kwamba oh my g. Yakaja akasema my wife, kwa sababu kwamba need to spank. Mwingine akaja akasema fake fake nyashi. Yakaja akasema wow W. Mwingine akaja akasema I love you so much, please I plead you follow me back. Mwingine pia akaja akasema kwamba he W, hiyo papa ina hadhi ya Ferrari. Kwamba bwana W, papa ambayo yuko nayo hadhi yake ni Ferrari, na sio kutembea kwa miguu. Naona bwana, na sio kutembea kwa miguu. Huyu mwingine akaja akasema W, I love you. Mwingine akaja akasema Nkurunza Ikweto Nzi Murwanda Kuri. Do. Nkurunza Ikweto Nzinza Mrwanda Kuri, akweka emoji. Mwingine pia akaja akasema W, I love you so much. Mwingine akaja akasema wow, so beautiful. Akaja akasema umvaniba ifite ibazo sio kutangira ubushake no kurangiza reka. Do. Mwingine pia akaja akasema, anasemaje, my wife my beautiful. So watu hapo wanaanza kujimilikisha, wanasema W ni wow. So wanasema my wife, my beautiful. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kwamba oh my god you are so beautiful, kwa sababu kwamba OG nyashi. So kuna watu ambao pia wanaamini kwamba mrembo huyu bwana nyashi yake ni OG, lakini Mange Kimambi alikataa akasema hapana, sio OG, but ni fake. Unaona bwana, ni fake na ameitengeneza na nini, unajua zile. Ya, sio mbaya by the way, ndio teknolojia sasa hivi ilikofikia. Wanasema bwana, kila kitu kinapatikana dukani. Hakuna kitu ambacho hakiuzwi. Chochote kile kinapatikana dukani, kinapatikana mahospitalini. Ni pesa yako tu, unapata kila kitu ambacho unakuwa unakihitaji. Noma kweli, noma sana. Wewe una maoni gani bwana kuhusiana na bibie W? Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.